Rais wa Gambia Yahya Jammeh atafikisha malalamiko yake dhidi ya matokeo ya uchaguzi uliofanyika Disemba mosi nchini humo katika mahakama kuu ya nchi hiyo. Hatua hiyo inaeleza uwezekano kwamba ushindi wa kushtusha wa upinzani ambao ulikuwa unamaliza uongozi wa miaka 22 wa kimabavu wa Jammeh ukabatilishwa. Zaidi ya watu 10,000 wameyakimbia maeneo ya mashariki ya mji wa Aleppo katika masaa 24 yaliyopita, wakiingia katika wilaya zilizoko chini ya udhibiti wa serikali ya Syria. Shirika linaloangazia haki za binadamu la Syria limesema mpaka muda huu raia 130,000 wamekimbia makazi yao tangu majeshi ya serikali yaanze mashambulizi ya kukomboa maeneo yanayoshikiliwa na waasi mashariki mwa Aleppo. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema ripoti ya shirika la CIA limefanya hitimisho kwamba Urusi iliingilia kati katika uchaguzi wa Marekani kuimarisha ugombeaji wake ni kichekesho. Amesema madai hayo ni kisingizio cha Wademokrats kuelezea kuhusu ushindi wake wa kushangaza dhidi ya Hillary Clinton. Watu wasiopungua 42 wameuawa baada ya lori la mafuta kuungana na magari mengine katika barabara kuu inayounganisha Kenya na nchi jirani ya Uganda jana usiku. Ajali hiyo imetokea kaskazini mwa mji wa Naivasha. Mlipuko uliotokea karibu na kanisa kuu la madhehebu ya Kikristo ya Coptic mjini Cairo umesababisha kiasi ya watu 25 kuuawa na wengine 45 kujeruhiwa. Sababu ya mlipuko huo uliotokea katika ukumbi wa kanisa haikufahamika mara moja. Kiasi ya watoto 6 ni miongoni mwa waliouawa.